Taarifa kwa vyombo vya habari kuhusu mpango wa taifa wa udhibiti malaria kwa kupulizia dawa ya ukoko majumbani. Ndugu wananchi wa Kasulu, mimi naitwa Kanali Simon Anange, mkuu wa wilaya ya Kasulu. Leo hii tarehe 20 mwezi wa 11 2020 tunazindua rasmi zoezi la kupuliza dawa ya ukoko kwenye majumba yetu ambalo litadumu kwa mwezi mzima kuanzia leo. Zoezi hili lina lengo la kutokomeza malaria katika halmashauri ya wilaya ya Kasulu ambayo pia ina wahifadhi wakimbizi. Zoezi hili lilifanyika mwaka jana katika miezi hii hii ambapo kwa tathmini iliyofanyika wakati huo kulikuwa malaria ilikuwa asilimia 37 katika halmashauri ya Kasulu vijijini, na kwamba baada ya kupulizia mwaka jana malaria imepungua kufikia asilimia 8 mwaka huu. Zoezi hili linalofanyika kuanzia leo tarehe 20 tunatarajia kwamba litaondoa kabisa mbu katika halmashauri yetu ya Kasulu vijijini. Zoezi hili litafanyika kwa jumla ya nyumba 80,000 zilizopo katika vijiji 61 vilivyopo halmashauri ya mji ya wilaya ya Kasulu. Lakini pia zoezi hili litafanyika katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu ambako litahusisha nyumba 33,000. Nachukua nafasi hii kuwajulisha wananchi wote walioko halmashauri ya Kasulu vijijini kwamba wakati zoezi hili linafanyika, zoezi ambalo litahusu pia watendaji na wananchi waliopo kwenye maeneo yao, kwamba wakati wanafika kwenye nyumba wahakikishe nyumba hizo zimefunguliwa na wanatoa ushirikiano kwa wapuliziaji wa dawa hizi. Katika zoezi hili tunatarajia wananchi mjitokeze, muwepo wakati wa upuliziaji wa dawa. Matangazo yatatolewa. Wakati huo hatutarajii mtu atakwenda shambani. Wananchi kwenye vijiji husika muwepo, mfungue milango wanapokuja kupulizia dawa na mtoe ushirikiano. Wale wote ambao kwa namna moja au nyingine wataonekana kukwamisha zoezi hili, hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Lakini pia nichukue nafasi hii kuishukuru serikali ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na wafadhili ABT Associates ambao wanashirikiana na USAID kutoa fedha na vifaa vya aina mbalimbali kuwezesha zoezi hili la upuliziaji dawa ya ukoko ya kuua mbu katika halmashauri ya wilaya au Kasulu vijijini. Kwa kweli tumeona matokeo makubwa sana. Wagonjwa ambao wanajitokeza sasa hivi kwenda hospitali kwa ajili ya malaria wamepungua sana. Juhudi hizi tunaomba ziendelee ili isijikajitokeza tena kwamba malaria yanajitokeza na asilimia hizi kupanda. Na sisi kama serikali ya wilaya tutajitahidi kwa kila namna kuhakikisha kwamba tunaimarisha usafi wa mazingira, kuua mazalia ya mbu kokote kule ambako mbu wanazaliwa. Katika zoezi hili tunatarajia wananchi mjitokeze, muwepo wakati wa upuliziaji wa dawa. Matangazo yatatolewa. Wakati huo hatutarajii mtu atakwenda shambani. Wananchi kwenye vijiji husika muwepo, mfungue milango wanapokuja kupulizia dawa na mtoe ushirikiano. Wale wote ambao kwa namna moja au nyingine wataonekana kukwamisha zoezi hili, hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao mara moja. Asanteni.